Je, umehesabiwa? Umeona maafisa wa sensa eneo lako? Itabidi usubiri kidogo, huenda wakaingia nyumbani mwako wakati wowote kutoka sasa. Serikali inasisitiza kuwa japo shughuli hiyo inaendeshwa kwa polepole, kila mmoja atahesabiwa ifikiapo Agosti 31.
The census exercise will go on until the 31st. And in case up to now you've not been counted, you don't have to panic because they are still 4 days ahead.
Hata hivyo, familia za kurandaranda mitaani ambao kufikia sasa hawajahesabiwa huenda wakasubiri miaka 10 baadaye ili kutambuliwa kwa sensa nyingine.
Special population include street families, those in hotels, and those who are traveling. Now, according to census regulations, this is only done in one night. And this was done on the 24th of August 20.
Ili kuhakikisha kila mmoja amehesabiwa, maafisa hao wa sensa wamepewa kiasi fulani za nyumba wanazofaa kuhakikisha mahesabu wakazi wake kufikia Agosti 31.
Each enumerator is expected to cover 20 houses per day and about 100 households during the entire period of the exercise.
Na kila wanapokuja kwako ni lazima wakuulize ulilala wapi usiku wa Agosti 24 kama moja ya maswali ya sensa. Iwapo tayari umehesabiwa, unashauriwa usifute nambari zinazoandikwa mlangoni mwako. Huku sensa ikiendelea maeneo ya Turkana, maafisa wa sensa wamepata wakati mgumu kuendelea na shughuli hiyo kutokana na utovu wa usalama na changamoto za kujieleza kwa mazungumzo na baadhi ya wenyeji wa Turkana. Na kutoka kaunti ya Kitui, afisa mmoja wa sensa amejipata mikononi mwa polisi baada ya kupoteza kifaa chake cha kunakili data za hesabu ya sensa. Kulingana na afisa huyo, kifaa chake kiliibiwa kutoka kwa gari lake likiwa maegeshoni. Na kutoka kaunti ya Kilifi, maafisa wa sensa wamegoma siku ya pili sasa wakidai kulipwa pesa zao za marupurupu kabla ya kuanza kazi. Licha ya changamoto za hapa na pale, serikali imeapa kwamba haitaongeza muda wa shughuli ya sensa baada ya Agosti 31. Japo baadhi ya Wakenya wanasema kwamba hawajahesabiwa, serikali inasisitiza kwamba kufikia tarehe 31 kila mmoja atakuwa amehesabiwa. Dennis Matara, K24, Nairobi.